Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na mwanadada Kajala Masanja, ameweza kuandika ujumbe hapa kwenda kwa watu muweze kujifunza. By the way, kwa ni siku ya jana, siku ya Jumapili, ilikuwa tulikuwa tuwasogezea siku ya jana, lakini tukaweza kuwasogezea. Amesema kwamba God does not make mistake, kwamba siku zote Mungu huwa hafanyi makosa. Sema siku zote Mungu huwa hafanyi makosa. So kwamba you are where you were supposed to be. Anasema kwamba Mungu huwa hafanyi makosa na mara nyingi Mungu anakuweka pale unapotakiwa kuwa. Kwa hiyo unapojiona upo sehemu fulani, usijiulize mara mbili mbili. God does not make mistake. You are kusema you are where you supposed to be. Hivyo tu mwanadada anasema. Akaendelea kusema kwamba mshukuruni Mungu kwa siku hii ambayo tunaadhimisha Yesu Kristo ni mfalme na ulimwengu huu. Hebu mwambie Mungu chochote atakusikia. Mkabidhi wiki hii inayokuja akulinde, ukaonekane na akutetee kwa kila kitu. Muwe na siku njema na mbarikiwe pia. Huyo ni mwanadada Kajala anasema kwamba Mwenyezi Mungu hafanyagi makosa. Upo sehemu ambayo pia ulitakiwa kuwa. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ambayo amekubariki kuweza kuiona, na kwamba tunaadhimisha Yesu Kristo ni mfalme wa ulimwengu huu. Hebu mwambie Mungu chochote atakusikia. Mkabidhi wiki hii inayokuja na kulinda uonekane, ukaonekane na kutetee kwa kila kitu. Mungu, muwe na siku njema. Unajua huo ni jumbe, ni kama vile tunazoziandika dada yetu Zaize Busedi. Yeye pia anakuwa ni mtu ambaye anakuwa anaandika jumbe za Mungu sana, vitu kama vile mahubiri zile. Unajua ni kitu kizuri sana unapoona mastaa wanakuwa wanatumia platform zao kuwa wanatoa neno kwa watu, mnajifunza, mbadilike, tujifunze kitu fulani ni kizuri, kitu fulani ni kibaya. Hivyo yani inakuwa ni kitu ambacho kina sound better. Kwa hiyo Kajala pia anawaambia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ambayo ametupa, tumeweza kuiona, tupo salama salimini, tumeamka, tuko poa. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru na kumtukuza yeye kwa sababu yeye ndio mweza wa yote. Na usijilaumu kuwa katika sehemu fulani kwa jinsi kwamba mbona mimi niko hivi na maisha haya sio mazuri. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu huwa hafanyi mistake. Mwenyezi Mungu yeye anakuweka sehemu ambayo ulitakiwa kuwa. Kwa ukiwa sehemu hiyo uliopo hapo usijione kwamba nipo katika njia ambayo sio sahihi. Mwenyezi Mungu ndo kamua akuweke hapo. Unasema kwamba amen, tukupenda sana Kajala. Sio kwamba sijakuona kwenye harusi ya Aristote. Ulikuwa na tatizo gani? Au nimechelewa kukuona? Unasema kwamba umependeza sana ise, usiogope wala nini dada. Wewe ni mzuri na umependeza sana. Wanasema kwamba ubarikiwe, ubarikiwe Kajala. Sema kwamba Mungu nisaidie jamani. Wanasema kwamba amen. Wanasema hongera dada. Wanasema nimependa nguo yako, uko poa sana ise. Wanasema kwamba hongera sana Kajala Frida na kuona uko katika kanisa la St. Petro, okay? Wanasema kwamba mtu kahokoka. Ese kwamba baada ya kuokoka sasa mtu kahokoka. Mtu kaokoka, mbona mnamsema vibaya jamani? Amebadilika, tumheshimu jamani dada yetu. Kashatoka kwenye mambo aliyokuwa anafanya zamani, ameona njia pekee ni kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa hivi mtu ache kuwa tunamsema kwa mabaya, tumuone katika njia nyingine na sura mpya kabisa. Sasa kwamba amazing, sasa kwamba amen, sasa kwamba kahaha maskini pole, eti kahaha maskini pole mwaya, Harmonize kakuletea mwanamke mwingine, utajuta. Ulijua hataweza kupata mwanamke mwingine mzuri zaidi yako. Leo hii amekuaibisha, amekufunga mdomo. Jamani, kwani alisema kwamba yeye hataki Harmonize asipate mwanamke mwingine? Au yeye alichokuwa anakifanya kuachana na Harmonize ni kutaka heshima, kujidefense, kuweka kuthamini ule utu wake, hasa kweli aendelee kubaki na Harmonize, mtu ambaye anamtaka na mtoto wake, na kwa sio ushikaji. Maana yake mnakuwa kwa vile akili yote inakuwa inafanana. Kwa hiyo ndio maana aliamua kuvunja mahusiano yale kuweza kulinda heshima ya yeye pamoja na mtoto wake. Unasema kwamba hasa wewe unasali nini kama sio kumdanganya tu Mungu? Anasema yani jamani. Anasema yani hata wewe, yani hata kama wewe ni mzuri kiasi gani, kama tabia zako ni chafu, wewe ni bure kabisa. Ulitumwa kumharibia Konde Boy, sasa ukashindwa, na bora ungekataa kuwa naye kuliko kujaribia utu wako. Kwa hiyo Harmonize yale maneno ya kwamba wanawake wote kuachana nao, chanzo ni cha watu wa WCB. Kwa watu wanasema kwamba hata Kajala pia aliweza kutumwa kwenda kwa Konde Gang iweze kumharibia, lakini akafeli.
Wanasema kwamba amina dada, msimhukumu, hamjui mapatano yake na Mungu. Wewe mnamhukumu, kumbe mwenzio anatubu dhambi zake na anasamehewa. Wewe endelea tu kumhukumu Kajala, lakini ipo siku mtakuja kuona ukuu wa Mungu. Msijione mpo perfect sana kuliko yeye. Yeah, that is point. Wasema kwamba amen. Na wewe pia mdada, wasema kwamba Mungu ni mwema sana. Asante mama Kajala, na kwako pia tumependa ujumbe wako. So mrudie kweli Mungu. Kuna muda hukua wamkumbuka. Kwamba mrudie sana Mungu kwa sababu kuna muda inabidi umkumbuke, okay? Wanasema kwamba kweli shetani akizeeka huwa anakuwa malaika. Kajala sivyo unaenda kanisani? Jamani. Mbona mnakuwa hivyo? Mbona kawaida sana, afu ni issue ya kawaida sana kusali kwa sababu binadamu wote tumeagizwa kwanza. Yaani vyote fanya vyote lakini tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Yaani fanya mambo yako, yaani yote kikubwa ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu, tumtukuze, tufanye nini, tumwabudu yeye peke yake. Lakini sasa mtu akwambia Kajala kwenda kanisani imekuwa vile story kubwa sana siku ya jana. Sasa kama mimi nakuombea wewe uolewe na Dr. Othman Kiloloma, maana nakuona naye sana isem, napendezana sana vinuka. Vinuka mkojo walokudharau unaona watakaa watalia na kumia baada ya kuolewa wewe na dokta huyo. Wanasema kwamba amina kwako pia dada, ujumbe mzuri sana nimeupenda na Mwenyezi Mungu akubariki zaidi. Wanasema kwamba mami umenoga vibaya mno. Wanasema kwamba amen, amin mpendwa wetu. Wanasema mama Paula kwenye bora wako. Wanasema kwamba hakika haya ndiyo mavazi yanayokufaa na sio yale mengine ya kukuacha uchi. Mungu ni mwema kwetu, endelea kukaa hivyo hivyo dada yetu, umependeza sana, uko poa. Wanasema kwamba amina, wewe pia iwe siku njema. Wanasema Mungu akuongeze katika njia, akuongoze katika njia zako zikawe za kweli na za kukufikisha unakotaka. Wanasema kwamba Konde Gang Girls bado tunampenda Kajala mzuri jamani, hafu ni mpore, mstaarabu, anajiheshimu. Wanasema tu tumsifu Yesu Kristo. Okay, wanasema Harmonize, wanasema kwamba du tumepigwa na kitu kizito aisee. Umeanza kwenda kanisani. Wanasema kwamba you are look so beautiful. Tunakupenda sana. Nimependa ujumbe wako dada. Wanasema kwamba ulipoona mamba ya kimtandao yamekuwa mengi ukaona urudi kanisani. Mamba badala ya mambo anaandika mamba ya mtandao, okay? Wanasema kwamba umefanya uamuzi wa maana, ila sio kwenda tu, pia kumbuka kutubu makosa yako yote. Wanasema kwamba wewe ni mdangaji na mtoto wako pia ni mdangaji, na Kalista pia, Kalista tabia kutoka kwako. Hivyo basi leo unahisi ulifanya jambo zuri kwa Makonde kumharibia, hizo njaa zako zitakuja ziwaue vibaya wadada wa mjini. Acheni kuwa na tamaa za kipuzi. Hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui na maoni gani, ndio comment hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.